Wapenzi wa filamu za Kihindi bila shaka wanafahamu kuhusu filamu itoyo Tiger namba 3 ambayo imepigiwa chapuo kwa muda mrefu sasa. Kwa mara ya kwanza filamu hii imeleta gumzo mara baada ya kuzinduliwa siku ya Jumapili ya tarehe 12 mwezi Novemba mwaka 2023 na kufanikiwa kuvunja rekodi ya filamu zote zilizowahi kuzinduliwa katika siku hiyo, ambayo ni muhimu sana kwani kuna sherehe maalum huko India zinazofahamika kama Diwali. Nitakueleza maana ya sherehe hizi hapo baadaye. Jambo linalofanya niizungumzie filamu hii ni kwa sababu imemhusisha mwigizaji maarufu na mkongwe kutoka India aitwaye Salman Khan, na filamu hiyo inakadiriwa kufikia mauzo ya dola milioni 6.3 kwa India pekee na mauzo ya dola milioni 11.35 kote ulimwenguni. Wengi tunamfahamu Salman Khan kutokana na filamu alizowahi kushiriki, na huyu ndiye aliyefanya filamu hii mpya kuvunja rekodi zilizowahi kuwepo hapo awali. Lakini je, ukiachana na yule tunayemtazama katika filamu, maisha yake yapoje? Na vipi kuhusu historia yake? Ameoa au ana watoto? Yote haya tutayafahamu kwenye video hii. Kwa sasa huna haja ya kusubscribe, wewe like tu video hii ili niweze kujua tuko pamoja, kama watazamaji wangu wengine walivyoamua kuonyesha tuko pamoja kwa kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa Justin Shedi, kisha kunitumia ujumbe kuwa amenifollow, na mimi napenda niwatumie salamu hivi sasa. Salamu zikufikie Yams King OG kutoka Mwanza. Salamu zikufikie Benjamin Justin kutoka Cleveland, Ohio nchini Marekani. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Salman Khan ni mzaliwa huko Indore, Madhya Pradesh nchini India. Ni mtoto wa mwigizaji wa zamani Salim Khan na mke wake wa kwanza aliitwa Sushila Charak. Nyota huyu alizaliwa mnamo tarehe 27 Disemba mwaka 1965 katika ndoa ya wazazi wenye dini tofauti, baba akiwa Muislamu na mama akiwa Muhindu. Khan alilelewa katika imani zote mbili na hadi sasa anadai yeye ni Muislamu na Muhindu kwa pamoja. Khan alisoma katika shule ya sekondari iliyoitwa St. Stanislaus iliyoko huko Bandra na hatimaye akajiunga na chuo. Akiwa na kipaji cha kuandika, Khan alitarajia kuja kuwa mwandishi mkubwa hapo baadaye. Lakini akiwa mwaka wa pili katika chuo cha Elphinstone, Khan aliacha chuo na hapo ndipo maisha ya kujitafuta yakaanza rasmi. Kwa mara ya kwanza Khan alionekana katika filamu ya Biwi Ho To Aisi iliyotoka mwaka 1988. Filamu hii haikuwa kubwa sana, lakini ilimpa nafasi ya kuonyesha uwezo na kipaji alichonacho. Wengi walimuona kama msanii chipukizi mwenye kipaji cha kipekee hadi alipokuja kuonekana kwenye filamu ya Maine Pyar Je iliyotoka mwaka 1989. Kipaji chake kilionekana kwa ukubwa zaidi na alianza kuwavutia watazamaji kwa namna alivyokuwa akiigiza, na pia hiyo ikamfanya aanze kupata kazi za kuigiza katika filamu kadhaa ambazo zilimpa jina kubwa sana nchini India. Umaarufu wake uliongezeka sehemu mbalimbali duniani baada ya kuonekana kwenye filamu ya Kuch Kuch Hota Hai iliyotoka mwaka 1998 akiwa pembeni ya mkongwe Shah Rukh Khan. Hadi sasa Khan ameonekana katika filamu zaidi ya 80, huku kazi zake nyingine maarufu ikiwa ni filamu ya Godfather iliyotoka mwaka 2022, Kisi Ka Bhai Kisi Ka Jaan iliyotoka mwaka 2022 pia, na Pathaan iliyotoka mwaka 2023, bila kusahau Tiger ambayo nimekueleza kuwa imezinduliwa hivi karibuni. Ukiachilia mbali uwezo wake wa kuigiza, Salman Khan amekuwa akionekana kwenye vipindi mbalimbali vya runinga kama mtangazaji na pia katika reality shows mbalimbali kama vile kipindi cha Bigg Boss. Katika kazi yake aliyofanya kwa takribani miongo mitatu, Khan amepokea tuzo nyingi ikijumuisha tuzo mbili za filamu za kitaifa kama mtayarishaji bora wa filamu na tuzo nyingine kama mwigizaji bora. Nyota huyu anatajwa kwenye vyombo vya habari kuwa mmoja wa waigizaji waliofanikiwa zaidi kibiashara wa filamu za Kihindi. Jarida la Forbes lilimuorodhesha Khan katika orodha ya watu mashuhuri wanaolipwa pesa nyingi zaidi duniani katika orodha iliyotoka mwaka 2015 na 2018, huku yeye akiwa Muhindi aliyeshika nafasi ya juu zaidi katika mwaka wa mwisho. Khan ni mtayarishaji wa filamu na mwandishi pia. Ametayarisha filamu kadhaa chini ya kampuni yake ya utayarishaji ya Salman Khan Films, ikiwemo filamu ya Bajrangi Bhaijaan, Sultan, Tiger Zinda Hai pamoja na Bharat.
Ingawa nyota huyu amekuwa akihusishwa na wanawake wengi na mengi yamesemwa na kuandikwa kuhusu maisha yake ya mahusiano, hadi sasa Salman Khan hajaoa, japo kuna tetesi kwamba mwigizaji huyu anakaribia kufunga ndoa na msichana wa Romania aitwaye Iulia Vantur ambaye anadaiwa kuwa naye kimapenzi, japo habari hizo hazina ushahidi na bado hata Salman Khan mwenyewe hajawahi kuwa wazi kulizungumzia hilo. Licha ya hilo, Salman Khan amewahi kutajwa kutoka kimapenzi na wasanii maarufu kama vile Sangeeta Bijlani, Aishwarya Rai na Jacqueline Fernandez. Jambo la kufurahisha kuhusu Salman Khan kuwa yeye ni moja kati ya watu maarufu wachache kutoka India ambao wamejengewa sanamu huko London na makumbusho ya Madame Tussauds yaliyoko huko New York nchini Marekani. Licha ya umaarufu huo, Salman Khan amewahi pia kuhusishwa na kashfa mbalimbali. Moja ya kashfa kubwa iliyowahi kusambaa sana ni kesi yake ya uwindaji haramu wa swala aina ya blackbuck. Mnamo mwaka 1998, Salman Khan alishtakiwa kwa uwindaji haramu wa swala wadogo aina ya blackbuck, na hawa ni swala wanaolindwa sana nchini India. Inadaiwa kuwa wakati akirekodi filamu huko Rajasthan, alibainika kujihusisha na uwindaji haramu. Alishtakiwa kwa makosa kadhaa ikiwa ni pamoja na magendo ya wanyamapori na kumiliki silaha kinyume cha sheria. Khan alihukumiwa kifungo cha miaka 5 jela mwaka 2018, lakini aliachiliwa kwa dhamana siku chache baadaye. Kesi hiyo inaelezwa kuwa haijawahi kuisha, yani bado inaendelea hadi leo. Mnamo mwaka 2002, Salman Khan alishtakiwa kwa kugonga na kumuua mtu mmoja wakati akiendesha gari akiwa amelewa. Khan alikimbia baada ya tukio hilo na alipokamatwa alishtakiwa kwa kuua bila kukusudia na akahukumiwa kifungo cha miaka 5 jela mnamo mwaka 2015. Hata hivyo, Mahakama Kuu ya Bombay ilimwachilia huru Khan kwa mashtaka yote mnamo mwaka 2015. Mwaka 2013, Salman Khan alishtakiwa kwa kukwepa ushuru wa mapato yake kutoka kwenye filamu ya Ek Tha Tiger. Alishtakiwa kwa kukwepa kulipa ushuru na kuamriwa kulipa faini ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 100 za Kitanzania. Pia Salman Khan amewahi kushtakiwa kwa kuwashambulia watu kadhaa, akiwemo mpenzi wake wa zamani Aishwarya Rai na meneja wake wa zamani aitwaye Vivek Oberoi. Mnamo mwaka 2017, mwigizaji na mtayarishaji wa filamu aitwaye Tanushree Dutta alimshtaki Salman Khan kwa unyanyasaji wa kijinsia, akidai kuwa Khan alimnyanyasa walipokuwa kwenye seti ya filamu mwaka 2018. Licha ya hivyo, Khan alikanusha madai hayo. Licha ya kuonekana kuwa imara kiafya, mwigizaji huyu ni mgonjwa wa muda mrefu. Anaugua ugonjwa unaofahamika kama neuralgia trigeminal, ugonjwa sugu wa neva za uso. Hali hii husababisha maumivu makali kwenye upande mmoja wa uso kama shoti ya umeme. Hata hivyo, Khan amefanikiwa kuendelea na kazi yake ya uigizaji licha ya hali hiyo anayokabiliana nayo. Japokuwa watu wengi kutoka India wanaaminika kwa kutokula nyama ya ng'ombe, nyota huyu yeye ameenda mbali zaidi, kwani hali nyama yoyote, yani yeye ni vegetarian. Inaelezwa kuwa Salman Khan amekuwa mla mboga mboga tangu akiwa mtoto. Anaamini kwamba ni makosa kuua wanyama kwa ajili ya chakula na kwamba kula mboga ni kitu kizuri kitachofanya uishi maisha marefu bila shida. Pia hivi sasa nyota huyu hanywi pombe wala kilevi cha aina yoyote. Anasema hapendi ladha ya pombe na anaamini kuwa pombe ni kitu hatari sana katika maisha ya binadamu. Jambo lingine ni kuwa mwanaume huyu ni mtu wa faragha sana. Khan hapendi kuzungumza juu ya maisha yake binafsi hadharani. Anasema kuwa anathamini sana usiri wake na kwamba anataka kuweka maisha yake binafsi tofauti na maisha ya kikazi. Nilikuahidi kukuelezea maana ya sherehe za Diwali kutoka India. Diwali ni tamasha la Kihindu linaloadhimishwa kila mwaka kama ishara ya ushindi wa kiroho wa mwanga dhidi ya giza, wema juu ya uovu, maarifa dhidi ya ujinga. Hii ni moja ya sherehe maarufu sana za Wahindu. Diwali huadhimishwa katika maporomoko ya usiku wa giza zaidi wa mwezi wa Kihindu wa Kartika, yaani inaweza kuangukia katikati ya mwezi Oktoba na katikati ya mwezi Novemba. Mwaka huu sherehe hii ilianza Novemba 12 hadi 16. Okay, nimekuonyesha kidogo. Kama unahitaji video kamili kuhusu Diwali, tafadhali niandikie kwenye sehemu ya comment au kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi. Na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.